Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maana Mungu, kama msomaji alivyosoma, naomba utulivu pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kama ninavyozungumzia kwamba juu ya habari ya mtu anapofarakana na Mungu, ni kwamba Mungu anamuondolea msaidizi, anaondoa kile kitu ambacho inatakiwa kikusaidie, ndipo inaingia mateso. Haleluya! Yanaanza mateso na shida, kwa sababu ameondoa msaidizi. Kwa hiyo ndio maana wana Mungu anasema taabu ikawajilia, shida ikawajilia, wakaanza kuwa na shida mbalimbali. Kwa hiyo shida inapokuja kwa mtu, jua kuna maeneo pia huyu mtu katika connection yake na Mungu yawezekana kuna mpishano. Haleluya! Na ndio maana Mungu analituma neno. Lazima jambo linapokuja kwa mwenye haki wake, lazima Mungu aseme naye. Haliwezi jambo likatokea bila Mungu kusema na mtu. Haiwezekani jambo kutokea bila Mungu kusema na watu. Huwa lazima Mungu aseme na watu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Hakuna jambo laweza tokea bila Mungu kusema. Ndio maana tangia wakati huo manabii walikuwepo, Mungu anazungumza nao kwamba kaonye, kaseme hili, kazungumze hili. Ndio maana nabii Isaya alipoambiwa na Mungu kwamba kamwambie Ezekieli kwamba siku zako zimekuwa zimeisha, Bwana apewe sifa, akaambia kwamba katengeneze yaliyosalia ya nyumbani mwako. Kwa hiyo anapozungumza naye ili huyu Ezekieli asalimike, ili Ezekieli asife. Hata leo hii Mungu anasema na kanisa na anasema na watu wake. Haleluya!
Amen.
Ndiyo kusudi la Mungu, lazima aseme na watu wake. Ndipo Mungu hata hasira yake inapowaka, ndipo mtu anapoanza kuingia kwenye mambo magumu, lakini Mungu ni wa huruma, anasema.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Kama msomaji alivyosoma, ndipo walipopiga kelele wakalia, ndipo maana Mungu anasema akawaponya. Ukiangalia mstari wa 13 akasema kwamba wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Akawaponya na shida zao, aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti. Ni watu gani aliyowatoa na giza na uvuli wa mauti na kuwaponya na magonjwa yao? Ni wale watu ambao waliingia kuasi, ni wale watu ambao walibadilika wakaacha sheria ya Mungu wakashika njia zao wenyewe. Ndipo Mungu ghadhabu inapowaka, ndipo watu wanaweza kuangamia, lakini Mungu analituma neno. Mungu anatuma mtu wake. Haleluya! Mungu anapotuma mtu wake kuthibitisha lile Mungu aliyokusudia, ndipo wanapolisikiliza watu wanasalimika na wanapona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndivyo ilivyo. Nadhani watu wanakumbuka, kuna siku hapa nimeelezea habari ya kwamba nikasema kuna changamoto, ni miezi mitatu imepita. Nilizungumza jambo gani hapa ambao mnakumbuka? Niliongea jambo ambalo gumu kidogo. Jambo gani nilizungumza ambao nakumbuka ni miezi miwili au mitatu imepita? Anayekumbuka zungumza, nizungumzie jambo gani?
Wakuu wa makanisa wanashuka wamebeba kwenye sanda.
Haleluya. Lingine lililozungumzwa, kuna jambo lilizungumzwa lingine, sawa, limezungumzwa hilo la kuona juu ya wakuu ambao wamebebwa kwenye majeneza wanapelekwa makaburini. Jambo jingine ambalo limezungumzwa mambo mawili ndani ya miezi iliyopita hii. Haleluya. Nikazungumzia jambo la giza. Haleluya. La giza, nikazungumzia kwamba naona giza kwa nchi yetu, naona kuna shida, na shida hiyo italikumba hata kanisa, itawakumba hata watumishi, baadhi ya watumishi katika hali ambayo si ya kawaida, lakini inatupasa kuendelea kuomba. Haleluya. Nilizungumzia kwa namna ya kawaida, lakini siku zinapozidi kuendelea, nanielewa, siku zinapozidi kuendelea nakuta nazidi kuumia moyoni, nazidi kuona shida ndani ya moyo wangu, nazidi kuona mateso ndani ya moyo wangu, Nazidi kuumia ndani ya moyo wangu, ndipo nikasema Mungu nisaidie. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jinsi ilivyo, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo jinsi ilivyo, naomba Mwenyezi Mungu usiangaliane na namna nyingine, naomba utulivu. Haleluya. Ni muda wa ibada, tutulie sana. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ya neno kama anavyozungumzia ni kwamba lazima ili Mungu ajidhihirishe, anapolituma neno kwa mtumishi wake, ni kwamba huyu mtumishi akawakilishe. Ni kwamba Mungu anapotuma ujumbe kwa mpakwa mafuta wa Mungu hapa, ili huyu mtu sasa akawakilishe. Haleluya.
Amen.
Akawakilishe kwa wale ambao wanataka waangamie. Nikasema Mungu nisaidie sana. Haleluya. Kila nikikaa naona sipati furaha, kila nikikaa naona shida, ndipo nikaja kubaini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikaja kubaini, wana wa Mungu, kwamba kumbe kuna sababu. Nilijua ni jambo la kawaida, yale mambo yanatokea. Nikaona shida, nikaona namna ya giza katika nchi yetu. Haleluya.
Amen.
Nikaona namna ya shida, nikajaribu kujizuia kuzungumza kwa kanisa, lakini nikaona kwamba haitapendeza, labda wapo watakaochukua mzigo. Nikajua ya kwamba kumbe Mungu yeye anapoleta jambo kwangu, kusudi lake liweze kutimia kupitia mimi, lakini mimi na mimi nikakaa bila kuchukulia maanani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie, ninayozungumza ni habari ambazo moyo wangu unaumia sana, moyo wangu unafika unalalama ndani. Ndipo nikasema Mungu nisaidie, kwa sababu mambo ambayo yanaonekana yalikuwa yanaonekana ni ya kawaida, lakini ninaona sio ya kawaida. Kwa hiyo kuna sababu kubwa ya kuchukua mzigo. Kwa hiyo nikasema Mungu nisaidie, na ndio maana kuanzia nadhani kuanzia siku ya Ijumaa, Mungu atusaidie sana. Watakaokuwa tayari, lazima tukeshe mahali hapa kwa kuomba. Lazima tukeshe mahali hapa siku 3. Haleluya. Kwa sababu tayari nilichokiona ni kwamba kuna shida ambayo inaweza ikanirudi kama mtumishi wa Mungu nisiposikiliza na kutimiza. Kumbe Mungu anapolituma au anapokuonyesha jambo, anataka uingie kwenye maombi. Nilijua ninapoonyeshwa ni burudani tu, naona mambo ya kwamba kuna mambo haya natamka hapa madhabahuni kwa kawaida tu kiwepesi, kumbe ni mambo yasiyo ya kawaida.
Amen.
Ni mambo magumu sana, ni mambo mazito ambayo ndani yake kuna shida ya maangamizi, ambayo ndani yake kuna shida ya watu kupata shida nzito.
Amen. Amen.
Lakini kama mtumishi wa Mungu inanipasa, inakupasa usimame kumsihi Mungu atunusuru.
Amen.
Kwa sababu ndugu yako kwa anapoangamia, unaacha majukumu mengine na wewe unaingia kwenye shida.
Amen.
Leo hii unaposikia shangazi yako huko anaumwa, amekufa ghafla, unaumia, unaingia kwenye shida. Unaposikia binamu yako huko na wewe unaingia kwenye shida, unaacha majukumu mengine ya kulijenga taifa, unaenda kwenye msiba, kwenye misiba, kwenye matatizo, kwenye matatizo, mahakamani, magerezani, wapi na wapi, lakini Mungu anataka uwepo kwenye mambo mengine ya msingi ya kulijenga taifa. Kwa hiyo ndipo nikakaa nikasema, Yesu nisaidie. Basi niko tayari kwa siku hizo 3 kuingia kwenye maombi, kufunga na kuomba kwa ajili ya Tanzania, ili baadhi ya watu wengine wanusurike. Haleluya. Baadhi ya wengine wanusurike, taifa liweze kuponywa, kwa sababu ndani yake kuna shida. Sikiliza nikwambie, kuna shida, kuna shida kubwa sana. Kwa nawaza siku moja nasema, kumbe mwanadamu anapigwa upofu, mwanadamu huwa mara nyingi tunajisahau. Nikawa najifunza kwamba mtu unakuta kuna mpendwa wake alimpenda sana, kuna ndugu wake wa karibu alimpenda sana, walishikamana sana, lakini mwanadamu alivyoumbwa ni wa ajabu sana. Anapotoweka yule anakufa, anapoondoka yule anakufa. Ni kwamba huyu mwanadamu anajisahau.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wa Israeli alichomfanya mwanadamu, mwanadamu amemwekea kujisahau. Si kwa Ambaye amefiwa na mpendo wake, analia, anajipigapiga moyo, analia sana, anajuta, anajitapatapa, anajikanyaga huku na kule, wanamshikilia, anatamani na mwingine aingie hata kaburini kwa sababu alimpenda sana aliyekufa. Lakini huyu mwanadamu baada ya wiki mbili tatu anacheka, amesahau. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Nikawa najifunza kwamba wanadamu ni kama, nichukulie ni kama kitu gani kile, mwingine anaenda pale anadakwa na chenye kinaenda, ni kitu gani hiki tunaita? Mwenzie ameenda amedakwa, na yeye huyu anaenda. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna vitu ambavyo, kuna wanyama ambao mwenzie ameenda ameliwa, na mwingine naye anaenda analiwa. Haleluya. Kwa hiyo haangalii, hashtuki kwamba hapa pana shida, anaendelea huyu, anaendelea huyu, anaendelea huyu. Kwa hiyo tayari inafika ni shida, ni shida, ni shida, ni shida, kujisahau, kujisahau, kujisahau. Kwa hiyo akili zile za kutambua na kukumbuka kwamba nimelia sana ndugu yangu, kwamba endelea uchungu ule kila unapopita, kwamba mwe mpenzi wangu, mpendo wangu ameondoka, tumaini langu ameondoka, msaada wangu, na kuambia wanadamu wanajisahau.
Amen.
Ndicho kitu ambacho mwanadamu amefungwa kwalo, amefungwa kwa hilo. Ingelikuwa yale machungu ya kwanza. Kumbuka ndugu yangu alipoondoka mama yako, alipokufa uliumia sana. Kumbuka alivyoondoka mdogo wako au kaka yako uliumia sana, lakini maumivu hayo sasa hivi sijui kama yapo. Haleluya!
Amen.
Unajua Mungu wa ajabu sana. Sijui kama yapo maumivu ulioumia kipindi umezika mama, umezika mdogo wako kipenzi chako, umezika mme wako, umezika mdogo wako, umezika, uliumia sana, lakini leo hii umesahau. Haleluya.
Amen.
Ndivyo ilivyo wana wa Mungu, dunia jinsi inavyoenda, huwa shetani anawapiga watu upofu, hawajitambui, hawaeleweki, hawajielewi. Inafika wanamkosea Mungu, wanatumia akili zao, wanatumia ufahamu wao, wamemwacha Mungu, wameanza kutumainia akili zao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anachukia sana.
Amina.
Kwa sababu anayetegemea akili huyo amelaniwa.
Amina.
Kwa hiyo mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kwamba tukae kwenye kusudi la Mungu, tukae kwenye mpango wa Mungu, tulie mbele za Mungu. Dunia inakoelekea siko salama, dunia inakoenda sio kuzuri, inatupasa tuingie, tumaanishe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ni kwamba ndio maana kama nilivyoeleza kwamba inatupasa kuingia kuomba, kwa sababu shida zipo. Nadhani kama nilivyoeleza, kuna mambo mengi Mungu alikuwa nashukuru Mungu alikuwa akiweza kudhihirisha kwa namna fulani, lakini nilikuwa nachukulia wepesi. Haleluya. Habari za giza nikazidi kuomba hivyo hivyo juu juu kwamba Mungu kulikoni, lakini anapoanza kunifunulia zaidi naanza kuogopa. Haleluya. Lakini kipindi napata taarifa za namna ya giza nilikuwa naona kama jambo la kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naona jambo la kawaida, lakini inapoanza kuonekana vitisho, mambo magumu na mazito, naanza kutetemeka. Alafu kumbe nilikuwa najua Mungu anapoweza kusema na mtu fulani kwa jambo fulani, nilikuwa nazungumza, najifunza, nadhani kwamba labda yule mtu labda anaweza yule mtu akiambiwa akaingia mwenyewe kuomba. Haleluya.
Amen.
Mi mchungaji ninapopewa taarifa ya jambo ya mtu kwamba mtu fulani kuna mauti mbele yake, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ninapoambiwa kuna mauti mbele yake, kumbe mpango wa Mungu hata nikimshirikisha huyu, lakini aliyepewa jukumu zito ni wewe uliyeletewa taarifa. Haleluya. Unapoletewa taarifa kwa ajili ya kanisa, inakupasa ulibebe wewe kwanza. Ndio maana mimi nikasema Mungu, nilijua kwamba labda yametokea, labda ni burudani tu, kwamba kuna mambo magumu sawa, kuna giza, kuna changamoto Tanzania zipo ngumu na nzito. Bwana apewe sifa. Nikiwaza kwa akili kwamba ni mambo ya kawaida, naongea hata kwa wengine, naongea kawaida tu kwamba Bwana, kuna shida naona mbele, Bwana, kuna hivi miezi mitatu iliyopita, Bwana, kuna mambo magumu nayaona mbele, lakini nazungumza kwa wanadamu. Mungu ambaye ananifanyia connection, yeye sitekelezi yale Mungu anasema.
Kumbe kusudi la Mungu nizungumze, kusudi la Mungu niwaambie watu, kusudi la Mungu niwaambie watu tuingie kwenye maombi, kwa sababu Biblia inasema wakalia, wakaomba neema na rehema, Bwana akaondoa mauti mbele yao, akaondoa giza mbele yao. Haleluya. Mstari wa 14 nasema kwamba aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Aliwaondoa kwenye giza. Haleluya. Akaondoa kwenye giza na kwenye uvuli wa mauti. Haleluya. Akawaondoa kwenye giza na kwenye uvuli wa mauti, wakawa salama, kwa sababu walipotambua wakalalama mbele za Mungu. Ndio sawasawa na mtumishi wa Mungu Yona alipopaza sauti juu ya Ninawi, alipolia na kwamba Ninawi, msipotubu, msipoomba, hakika siku 40 imekula kwenu, mtaangamia. Lakini mfalme wa Ninawi akajitambua, yule mkuu wa Ninawi akatambua, alikuwa na akili za kimungu, alikuwa na ufahamu wa kimungu, akajua ya kwamba Mungu ndiye amemuumba, akajua Mungu ndiye alimpa ufalme, akajua kwamba Mungu amempa kwa mkuu, ndipo akachukua jukumu ya kuondoka kwenye kiti cha kifalme, kushuka chini, akavaa nguo za magunia, akalalama mbele za Mungu, akagaragara kwenye majivu, akagaragara kwenye mavumbi, akalia, akaambia Elshadai, akaambia Jehova niko, akaambia Elshadai, wewe ni Mungu mwenye huruma, mwingi wa rehema, unatuwazia mema, ijapo matendo yetu ni mabaya. Wakalia Ninawi. Mungu akasikia kilio chao. Mungu akawatazama kwa jicho la huruma. Mungu akagairi ile mauti ikabadilishwa, ikatupwa mara pengine, wakawa salama Ninawi. Hata Watanzania tukimlilia Mungu, hata watu wa Mbalizi tukimlilia Mungu kwa yale tunayoyapitia, Bwana ana uwezo wa kuturehemu na kubadilisha. Anaachilia neema, anaondoa mauti, anaachilia uzima. Sema amen. Haleluya. Yeye ni Mungu mtoshelevu, yeye ni Jehova Jire, yeye ni Jehova Niko. Ninampenda kwa sababu nimeuona ukuu wake, nimemuona Bwana akitenda mambo makuu ya ajabu, nimemuona Bwana akituhurumia, nimemuona Bwana akituponya na kutusamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo akili zifunguke. Sema Yesu nisaidie, akili zangu zifunguke. Sema Yesu nisaidie, ufahamu wangu ufunguke. Sema Yesu nisaidie, nihurumie Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpango wa Mungu hapendi mwanadamu aangamie. Mpango wa Mungu hapendi mtu afe kabla ya wakati. Mpango wa Mungu hapendi watu waaibike. Hapendi waaibike, hapendi upate mauti kabla ya wakati wako. Anataka umtumikie Bwana, umuone Bwana siku za usoni. Jesus Lord. Anataka umuone Bwana siku za usoni wako. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 28 ya kwamba Bwana atafanya uone watoto wa watoto wako. Sio mpango wa Mungu kufa kabla ya wakati, ni hila za shetani. Kufa kabla ya wakati sio mpango wa Mungu. Lazima uone watoto wa watoto wako, kizazi cha kwanza mpaka cha 4. Haleluya! Ndio mpango wa Mungu, lakini mpango wa shetani ni kuangamiza kabla ya wakati. Mwanangu hapa amezungumza asubuhi kwamba nikaona kwamba naona kabisa hapa nakufa, lakini Mungu wa milele ni Mungu wa huruma. Bwana Mungu anatuwazia mema, shetani japo tuwazie mabaya. Haleluya, haleluya. Shetani tuwazia mabaya, lakini Mungu anatuwazia mema. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Nampenda Jehova Shama, maana nimeona wema wake. Hatutakufa. Haleluya. Tunasikia kwamba korona inaua, korona inaua. Nakwambia ukiwa na Yesu aliye hai, tukimlingana Bwana, siku hizo tatu ni za kufuta mashtaka yote, ni za kufuta yale shetani amekusudia, ni kuomba rehema mbele za Mungu. Mungu aihurumie Tanzania, Yesu aiponye Tanzania, Yesu aponye maisha yetu, Yesu aponye nyumba zetu, Yesu aponye watoto wetu, Yesu aponye kanisa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ni kuhakikisha Bwana anatenda jambo jipya. Ni kuhakikisha Bwana anainusuru Tanzania.
Ni kuhakikisha Bwana anaiponya Tanzania. Yesu aliyehurumia Ninawi, miji ya Ninawi ikawa salama, basi Tanzania yaweza kuwa salama, Tanzania yaweza kupona kupitia maombi yako ya wiki hiyo tunaoiendea siku 3 za Bwana. Tutaenda kumuona Bwana kwa sababu nimeona ya kwamba kumbe Bwana anataka niingie kwenye maombi. Haleluya. Wenye utayari tutakaa mahali hapa, na kama kuna watu wana shida mbalimbali, watu watakisikia na corona ndo wamebanwa zaidi, mlete hapa, atakuwa salama. Yesu na mabudu. Maana Yesu tunamtangaza yu hai, tumeona kitutetea, tumeona kituponya, tumeona kitubadilisha. Kwa hiyo nakwambia usiogope. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nasema usiogope, utaenda kuona uzuri wa Bwana. Usiogope habari za magonjwa yanayosemwa, usiogope habari za magumu ninayoyazungumza kwamba kuna magumu yapo, lakini Jehova niko El Shaddai atatuvusha salama, atalivusha kanisa salama, hata kwenye mapito magumu kanisa itavuka salama. Wana wa Mungu ni salama, kanisa ni salama, watakatifu ni salama. Yeah, my God, hallelujah. Yeah, my God is the Lord. Yeah, Lord, Yabasaka. Yeah, the Lord, my God. Wana wa Mungu ni salama, waliokoka ni salama, waliompokea Yesu ni salama. Magonjwa yanakimbia, tauni inakimbia, uwele unakimbia, ukaufu unakimbia, UTI zinakimbia, kolera zinakimbia, typhoid zinakimbia, ukimwi unakimbia. Yeah, my God, Lord. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu anatosha. Yeye ni Mungu anaweza. Yeye ni Mungu anatuwazia mema. Yeye ni Mungu anatakasa, anaondoa makorona, anaondoa mabipi, anaondoa misukari, anaondoa mataifodi, anaondoa roba driver. Yeye ni Mungu mtoshelevu. Nimeuona uzuri wa Bwana, nimeiona neema ya Bwana, fadhili zake ni za milele, hazifananishwi. Yeye ni jemedari wa vita, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mungu wa milele katika milele yote. Haleluya. Cheka kidogo kama umefurahi. Ay, ay, ay. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu ni mwema. Nauona uzuri wa Bwana, naiona neema ya Bwana. Mwana wa Mungu, shikamana na Yesu. Shikamana, usiache Mungu akachukia kwa ajili yako. Moyo wangu nauma sana, kuna wakati napoona mambo magumu. Mwana wa Mungu, ninachozungumza sijui, sipendagi kuzungumza sana, lakini kuna wakati nasema Mungu nisaidie, nitie nguvu, kwa sababu kibinadamu kuna mambo magumu ambayo kibinadamu naona ni magumu sana, lakini unapoona ya kwamba nisiposimama na kuisema kweli nitaangamia mimi mwenyewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni sawa na Yona asingesikiliza na kukaza mwendo wa kwenda Ninawi, angelikufa, angeendelea kupuuza. Lakini Mungu wa Israeli anapozungumza na wewe Mtanzania, anapozungumza na wewe mwana wa Mungu, anapozungumza na wewe kanisa, Mungu mpango wake ni kwamba kuona nchi yetu inakuwa salama. Ni kuona wakuu wa nchi yetu wanakuwa salama. Ni kuona wachungaji wanakuwa salama. Ni kuona maaskofu wanakuwa salama. Ni kuona wazee wa makanisa wanakuwa salama. Ni kuona wainjilisti wanakuwa salama. Ni kuona washirika wa makanisa wanakuwa salama. Ni kuona wanaomcha Bwana wanakuwa salama. Ni kuona viongozi wa nchi wanakuwa salama. Ni kuona rais wa nchi anakuwa salama. Kwa sababu Mungu anapoituma neno ni kwa ajili ya kuiponya nchi, kuwaponya watu wake, kuliponya kanisa na watu wake waliomo ndani ya nchi hiyo. Mungu alipoinusuru Ninawi, kwa sababu Ninawi ilikuwa iangamie. Hata leo hii kuna mambo ambayo ni magumu, lakini Grave and Glory, yeye ni Mungu mkuu sana. Yeye ni Mungu anajitosheleza sana, namuogopa sana. Ndio maana dhambi ni kuikimbia, ndio maana giza ni kulikimbia, ndio maana nilipoona giza nikasema Bwana nini? Nilipoona giza na tanda nikasema Bwana nini? Itakuwaje Mwokozi? Mambo ambayo ni magumu itakuwaje Bwana? Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Simama mahali ulipo. Haleluya.